Waathiriwa wa maandamano dhidi ya serikali wameendelea kusubiria haki huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha. Bison Amunga aliyepigwa risasi na polisi alipokuwa akiendesha biashara yake ya maski hapa jijini Nairobi bado anauguza majeraha kwenye mkono wake. Aidha, kwa Brian Mwangi aliyelazwa hospitali ya Kenyatta baada ya kujeruhiwa kwenye maandamano ya Nane Nane, kwao bado wanasubiri haki kwa dhuluma zilizoelekezwa kwa polisi, kama Willy Lusige anavyotuarifu.
Mtaani Umoja jijini Nairobi, Bison Amunga anayeuza barakoa jijini ni mmoja wa majeruhi wa hivi karibuni waliojeruhiwa kwenye maandamano ya Nane Nane. Anauguza majeraha ya risasi tatu kwenye mkono wake wa kulia.
Niliamka asubuhi, siku ilikuwa tu poa, nikaamua kwenda town kuuza mask hiyo area ya Dedan Kimathi Street. So hapo ndio makarao walitoka from one side wakitupush to the other end. After hapo mimi nikaona watu wanakimbia, mimi sikukimbia, nikasimama na masoja hapo.
Polisi walipokutana naye walimwamrisha kulala sakafuni na barakoa zake kabla ya kumfyatulia risasi.
Nikapelekwa Kenyatta. After x-ray nikapatikana niko na bullet tatu. Then nikaadmitiwa for 5 days.
Kutokana na kulemazwa kwake, atahitaji muda mrefu kabla ya kurejelea majukumu yake ya kujitafutia mkate wa kila siku.
Kuishi peke yangu, hakuna mtu ananisaidia. Sasa imebidi nimerudi kwa wazazi. Serikali ilisema tutakuwa compensated, but sijaona anything, sijaona mtu yoyote, hata hakuna mtu alikuja hospitali kuniona.
Amunga ni mmoja kati ya Wakenya ambao wamesalia na majeraha mabaya ya risasi ila bado hawajapata haki. Kuu taswira ya kilichojiri katika maandamano ya kupinga serikali ikianza kudidimia miongoni mwa Wakenya, kwa majeruhi wengi kama Amunga aliyopigwa risasi katika barabara hii ya Kimathi, ndo mwanzo safari ya kuishi na makovu hayo inang'oa nanga na kualika maua. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta tunakutana na jamaa wa Brian Mwangi anayeomba kutotambuliwa.
Tunaomba usaidizi.
Mwangi alipigwa risasi wakati wa maandamano ya Nane Nane Karatina na amekuwa hospitalini Kenyatta kwa zaidi ya siku 10 sasa, risasi aliyopigwa ingali mwilini.
Na huyo mtoto ako na uchungu sana, na hiyo risasi tumeambiwa imeguza spina, hata amekuwa paralyzed kutoka hapa kwa tumbo, hata asikii tumbo yake. Tumeambiwa na daktari chances za huyo mtoto kusimama tena ziko 50-50.
Familia inasisitiza hakuwepo kwenye maandamano na alipigwa risasi akiwa kazini karibu na kituo cha mafuta. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.